Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, leo tunapeana zawadi moja nzuri sana. Zawadi hii kama utaikamata na kuifanyia kazi, elewa unakwenda kutengeneza maisha yako. Na kwa sisi ambao hali zetu zimekuwa dhaifu hali, basi riziki yako kwa siku haitoweza kukupiga chenga. Leo nataka nikupe siri, siri ya mtu kupata mali, siri ya mtu kuona hali nzuri ya kimaisha. Mbali na vitu vyote ambavyo vimeelezwa katika adhkar na dua mbalimbali, lakini kuna siri moja ambayo watu wengi sana huwa hawaifahamu. Siri yenyewe ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna siri kubwa sana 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 sana, na hii leo ninakupeni kama zawadi, ndugu zangu. Kamata, ishika hii, jitahidi sana, bimaana adhkari yako, utaji wako mara kwa mara iwe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika ibada zote duniani, ibada ambayo Mwenyezi Mungu anashirikiana na malaika, Mwenyezi Mungu anashirikiana na wanadamu, ni ibada au ni jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad, rehma na amani za juu yake. Alafu akaamrisha kwamba enyi ambao mmeamini, basi mtakieni rehma au mswalieni sana, mtakieni rehma kwa wingi sana. Sasa hii ni jambo pekee ambalo kwamba alifanya Allah, alifanya malaika pamoja na wanadamu. Ndio ibada pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashirikiana na wanadamu, nayo ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili jambo si dogo, hili jambo si jepesi, ni jambo zito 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 sana na lina fadhila kubwa sana jambo hili. Ndio maana tukasisitizwa hata siku ya Ijumaa tukithirishe sana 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 kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata katika kauli za wanachuoni yasemekana huenda hata kiyama ikasimama katika siku ya Ijumaa. Ijumaa ndo sayyidul ayami, ndo bwana wa masiku. Kwa tukaambiwa tukithirishe sana katika siku hizo kumswalia kwa wingi sana. Sasa leo nataka nikuletee swala hii na uisome, uzitaje hizi mara 50. Nitakwambia lini na siku gani ambazo uzifanye. Yenyewe utafanya kama ifuatayo. Kwa maana kama utachagua siku ya Jumatatu ile siku uliozaliwa, ama siku Alhamisi, mara nyingi kwa mara alikuwa anafunga sana mwenye sunna, ama siku ya Ijumaa ambayo tumeambiwa tukithirishe sana kumswalia kwa wingi. Kwa leo nitakutajia, nitakusomea, zihifadhi hizi, ziandike hizi kuwa nazo, ili na wewe unazisoma sana hizi, aidha Jumatatu, Alhamisi ama siku ya Ijumaa. Cha kwanza utachukua udhu kama unataka kuswali, bi maana uwe na udhu wako kamili. Sina maana kama utakuwa hujatawadha basi haitaswihi, hapana, lakini ukiwa na udhu inakuwa ni bora zaidi. Utasema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidin nabiyyin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil mu'minin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil muttaqin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidis salihin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil muslihin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidis sadiqin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil musaddiqin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidis sabirin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidis shahidin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil murabitin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil mufrihin. Neno hili Swala hizi zilete kila siku ya Ijumaa na siku ya Alhamis ama na siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu. Jumatatu ndio siku yeye mwenyewe kazaliwa. Alhamisi alikuwa anapenda sana yeye mwenyewe kufunga, alikuwa anakesha sana kufunga Jumatatu na siku ya Alhamisi. Lakini siku ya Ijumaa ndo ametusisitiza sana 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 tumswalie kwa wingi sana katika ile siku ya Ijumaa. Wallahi ladhimu, mwenye kusoma, mwenye kukithirisha kumswalia Mtume hautaweza kulala na njaa hata siku moja. Atakuruzuku Mwenyezi Mungu riziki ambayo hata hukuitegemea. Unaweza kuona hali ngumu, mambo ya kabana, lakini ukidumu na swala hili, wallahi ladhim, nakuahidi na ninakwambia na nina uhakika hautaweza kulala na njaa kwa mtu ambaye anayedumu na adhkar, anayedumu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ishike hii, kamata hii, ifanyie kazi, alafu uone maajabu yake inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.